Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Siku hii ya leo tarehe 30 mwezi wa Aprili. Kumbuka ya kwamba hapo awali tuliongea kuhusu viulizi ngapi na viulizi pi. Nasema vizuri, vielezi ngapi huchukua viambishi ngeli na vielezi ngapi hutumika tu katika wingi. Tuliongea vielezi, matumizi ya viulizi ngapi pamoja na ngeli husika na pi. Sasa katika awamu ya leo tunaangazia kuhusu uandishi wa insha. Ilikuwa kwa muda usikie mada huu, uandishi wa insha, uandishi wa insha, uandishi wa insha. Je, insha ni nini? Ilikuwa kwa muda usikie mada huu insha, kutokana na janga lililoibuka ambalo ni corona. Kwa hivyo tunaendelea kama kawaida uandishi wa insha. Je, insha ni nini? Insha ni nini? Insha ni mtungo wa maneno, mtungo wa maneno, mtungo wa maneno yanayotiririsha, mtungo wa maneno, mtungo wa maneno yanayotiririsha mawazo juu ya kisa, mawazo juu ya kisa, mawazo juu ya kisa, hadithi juu ya kisa, hadithi, tukio, maelezo, hisia au dhana. Tukio, maelezo au dhana, au dhana yoyote. Kwa hivyo insha ni mtungo wa maneno yanayotiririsha mawazo kuhusu tukio fulani, hadithi, hisia au maelezo au dhana zozote. Kwa hivyo kuna aina za insha katika Kiswahili. Aina za insha katika Kiswahili. Aina za insha. Kuna aina mbalimbali za insha. Kwa hivyo kuna insha ya mdokezo, insha ya mdokezo, kuna insha ya mdokezo. Hii ni insha ambayo mtahiniwa anapatiwa swali fulani ili atoe wazo lake kuhusu swali hilo. Kwa mfano, umechaguliwa kiranja mkuu wa shule wako, eleza jinsi utakavyotekeleza wajibu wako. Hiyo ni insha ya mdokezo. Vile vile kuna insha ya dondoo, insha ya dondoo. Vile vile kuna insha ya dondoo. Hii ni insha ya aina gani? Hii ni insha ambayo mwanafunzi anapatiwa maneno ya kuendeleza, maneno ya kuendeleza au anapatiwa neno la kuendeleza. Kwa hivyo mwanafunzi anapaswa kubuni kisa chake kutokana na maelezo aliyopewa, kama vile punde tu nilipoamka, endelea, au nilipokuwa nikilala nilisikia mayowe ui ui ui, alafu dondoo hapo unafaa kuendeleza. Vile vile kuna insha ya kimalizio. Vile vile kuna insha ya kimalizio. Vile vile kuna insha ya kimalizio. Je, hii ni insha aina gani? Hii ni insha ambayo mtahiniwa anapatiwa maneno ya kumalizia. Kwa hivyo ni wajibu wa mwanafunzi wa mtahiniwa kubuni kisa chake kuanzia mwanzoni hadi anapohitimisha insha yake kwa maelezo aliyopewa mwishoni, kama vile Malizia insha yako hivi: hapo ndipo nilipogundua mchumia juani hulia kivulini. Kwa hivyo unafaa kupuni kisa chako, matukio yako hapo juu, na utiririshe mpaka unahitimisha kwa maelezo uliopewa. Kwa hivyo kuna insha nyingine inaitwa insha ya taswira. Kwa hivyo insha nyingine taswira. Taswira hii ni insha aina gani? Hii ni insha ambayo mtahiniwa anaangalia picha moja au kadhaa na kuziandika hoja zake kuhusiana na picha hizo. Kwa hivyo insha ya taswira. Vile vile kuna insha ya methali kama mnavyojua, insha ya methali. Vile vile kuna insha ya methali. Insha ya methali hii ni insha ambayo mtahiniwa anapatiwa methali na anafaa kujadili ama kubuni kisa chake, hadithi inayohusiana na methali hiyo. Kumbuka ya kwamba insha ya methali lazima mtahiniwa aweze kutoa maana ya methali hiyo ili aweze kubuni kisa chake kuhusu methali hiyo. Jambo muhimu ni kwamba lazima uelewe maana ya methali, maana ya nje na maana ya ndani. Au iwapo wewe hujui maana ya methali, unaweza tukia kisa ambacho kinahusiana na methali na unaweza kuhitimisha methali hiyo. Naam. Insha nyingine ni insha ya hotuba. Insha nyingine ni insha ya hotuba. Insha ya hotuba. Insha nyingine ni insha ya barua. Barua, kumbuka ya kwamba kuna barua. Barua ni aina mbili, kuna barua rasmi na barua ya kirafiki. Je, tofauti ni nini? Barua ya kirafiki ina anwani moja, anwani ya mwandishi na mwandikiwa. Vile vile barua ya kirafiki haina sahihi. Vile vile barua ya kirafiki utangulizi wake unaanza na salamu. Salamu. Ilhali barua rasmi ina anwani mbili, ina anwani mbili, ina anwani mbili. Barua ya kirafiki ina anwani moja. Kunradhi, barua ya kirafiki ina anwani moja, anwani ya mwandishi. Vile vile barua rasmi ina anwani mbili, anwani ya mwandishi na anwani ya mwandikiwa. Vile vile barua rasmi ina sahihi hapo mwishoni. Vile vile kuna insha ya mazungumzo au dialojia. Insha ya mazungumzo, insha ya mazungumzo. Vile vile kuna insha ya kumbukumbu, insha ya kumbukumbu. Haya. Kwa hivyo baadhi ya insha hizi tutaishughulikia moja baada ya nyingine iwapo tutakutana kipindi cha Kiswahili, kipindi cha uandishi wa insha. Kwa hivyo yaliyomo katika insha, yaliyomo, kuna yaliyomo katika insha, yaliyomo katika insha. Je, insha gani ambayo ina sifa nzuri? Je, insha bora ni gani? Insha bora ni gani? Na insha duni ni gani? Sifa gani ambazo insha bora zinaweza kustahili nazo? Jambo la kwanza yaliyomo katika insha ni anwani. Jambo la kwanza ni anwani. Jambo la kwanza ni anwani au mada. Kumbuka ya kwamba anwani ni kichwa. Anwani au kichwa. Anwani ni kichwa cha insha ambacho ndicho huzaa maelezo na kiini kizima cha insha. Kumbuka ya kwamba lazima ulenge mada uliopewa. Kwa mfano kama ulivyopewa methali, insha ya methali kuhusu mchumia juani ulia kivulini au asiyesikia la mkuu vunjika guu, ni sharti insha yako ilenge na mada teule. Kumbuka ya kwamba mwanafunzi mtahiniwa akipotoka mada, kumbuka ya kwamba alama zake zitadorora na atapata alama duni. Kumbuka ya kwamba anwani ni Uti wa mgongo katika uandishi wa insha. Iwapo mwanafunzi amepotoka anwani, atapata alama duni. Na ni vizuri ya kwamba mwanafunzi awe mwangalifu kuhusiana na anwani au kichwa mwafaka cha insha. Anwani inabeba takriban humusi ya insha, takriban humusi. Na mwanafunzi lazima ashughulikie zaidi kuhusu anwani. Jambo la pili ni maudhui. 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 Mwanafunzi akipotoka anwani, akipotoka kichwa cha insha mwafaka, kumbuka ya kwamba atapata alama duni, na kwa hivyo mwanafunzi lazima awe mwangalifu na angalie vizuri mada teule au kichwa mwafaka cha insha hiyo. Kwa vile vile kuna maudhui. Maudhui. Hii ni mada kuu katika insha, kiini cha lengo maalum la insha, kiini au lengo maalum la insha. Kwa hivyo mtahiniwa hawezi akaandika tu habari au insha ambayo halengi maelekezo aliyopewa. Sasa lazima ulenge maelekezo uliopewa ili kulenga barabara maudhui ya insha. Kwa hivyo mtahiniwa kukosa tuzo na maudhui ambazo ni takriban humusi ya alama zote. Maudhui yanabeba alama 20, na kwa hivyo mwanafunzi akikosa maudhui atakosa tuzo na maudhui ambazo ni takriban humusi ya alama zote. Kwamba hii ndio inapepa humusi ya alama zote, si hii. Samehe, hii maudhui yanabeba takriban za alama zote. Kwa hivyo kama unazungumzia kuhusu janga la njaa, lazima maudhui yako yawe janga la njaa, wizi, furaha. Kwa hivyo maudhui ni jambo muhimu sana katika insha, katika uandishi wa insha. Vile vile kuna aya. Aya hiki ni kifungu cha ujumbe au kifungu kizima chenye ujumbe kamili katika insha. Hiki ni kifungu kizima chenye ujumbe kamili wa insha. Kumbuka ya kwamba katika aya lazima uzingatie mtiririko wa aya, lazima uzingatie mtiririko wa aya. Aya yako ya kwanza lazima iwe tofauti na aya ya pili, lakini mfululizo wa matukio moja baada ya nyingine. Aya ya kwanza kama ilikuwa inaangazia kuhusu matayarisho, pilika pilika za kujiandaa kwenda katika sherehe fulani. Aya ya pili lazima iwe tofauti na aya ya kwanza. Kwa hivyo aya ni jambo muhimu sana na lazima uzingatie mtiririko au mfululizo wa aya, matukio wa hoja lazima uzingatie. Kwa hivyo aya mwanafunzi mtahiniwa anashauriwa awe akuje na aya kama aya tano hivi. Ni vizuri mtahiniwa aandike kama aya tano hivi katika uandishi wa insha ili hoja zake zibainike bayana. Kwa hivyo lugha vile vile, jambo jingine ni lugha. Lugha insha yako lazima iwe na lazima inavutia mtahini. Lazima utumie mabambo ya lugha kama vile methali, tashbihi, nahau au msemo, Na kadhalika, ili kutia mnato na mnaso katika uandishi wako wa insha, ili kuvutia mtahiniwa, ili kubamba, ili kuongeza insha yako ladha. Jambo jingine ni maendelezo. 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 Jambo jingine ni maendelezo. Katika maendelezo, kila neno linalotumiwa katika insha hutazama kuwa limeendelezwa vizuri, yani limeandikwa kwa usahihi. Maendelezi ya maneno lazima uzingatie. Unapoandika insha lazima uzingatie maendelezi ya maneno. Vile vile kuna uakifishaji, uakifisho, uakifishaji kama vile koma, nukta, alama za ritifaa, alama za kunukuu, nukta, pacha, semikoloni na kadhalika. Kwa hivyo lazima utumie uakifishaji pasavyo. Kumbuka ya kwamba insha yako kama haina uakifishaji, mtahiniwa hana hamu ya kuendeleza. Ndani ya insha huchunguzwa sana utumiaji sahihi wa alama zote za lugha pamoja na mpangilio wa sentesi. Aidha, herufi kubwa na herufi ndogo hazina budi kutumiwa kwa usahihi. Lazima uhakikishe kazi yako barabara. Vile vile jambo la pili, jambo la saba ni mwandiko. Hoja ya saba ni mwandiko. Hoja ya saba ni mwandiko. Lazima uandike hati nadhifu, hati inayoweza kusomeka kwa urahisi. Nakumbuka ya kwamba hati yako inamfanya mtahini awe kazi yako ivutie au kumkirihi. Iwapo wewe hati yako ni bovu, kwa hivyo kama hati yako ni bovu, mtahiniwa hatakuwa na hamu ya kuendeleza kazi yako, atakuwa hati yako inamkirihi. Kwa hivyo hati yako lazima ivutie, inamvutia au kumkirihi msomaji wa insha ya mtahiniwa. Hati yako lazima ivutie, lazima isomeke kwa rahisi, ili mtahini aweze kusoma kwa urahisi. Naam. Sasa hizi ndio vipengele muhimu katika insha. Insha bora lazima iwe na anwani, kichwa au mada. Lazima uteue kichwa fulani kuhusiana na kisa ambacho uliandika. Vile vile kuna maudhui. Maudhui ni kiini au lengo maalum la insha. Mtahiniwa hawezi akaandika insha tu au habari. Anapotaka lazima ulenge maudhui uliopewa, na nimesema vizuri maudhui mtahiniwa kukosa tuzo na maudhui ambazo ni takriban maudhui inatuzwa alama ambazo takriban humusi ya alama zote. Kumbuka ya kwamba sasa hapa ndio alama zote katika insha huwa maudhui ndio yanabeba. Sasa lazima uwe mwangalifu katika maudhui. Nakumbuka ya kwamba maudhui pekee beba alama 20, na iwapo ukikosea alama 20 hivyo basi utapata alama duni na kuanguka katika somo la Kiswahili. Sasa vile vile aya, nimesema mfululizo, mtiririko wa aya. Aya ni kifungu kizima chenye ujumbe katika insha. Kumbuka ya kwamba lazima uzingatie mfululizo, mtiririko katika insha yako. Hoja zako lazima zipangwe kimantiki. Vile vile kuna lugha. Lugha unayotumia lazima iwe ile ya kuvutia kabisa. Tumia mabambo ya lugha kama vile methali, tashbihi, msemo na au nahau na kadhalika, ili Kutia ladha, ili kutia ladha katika uandishi wako wa insha. Vile vile maendelezo, nasema chunguza vizuri namna utakavyoendelea maneno vizuri. Maendelezi ya maneno, uakifishaji, lazima uakifishe kazi yako bayana, mwandiko, hati nadhifu inayomvutia mtahini ili aweze kukubaini, ili aweze kukupatia alama bora. Kwa hivyo insha ambayo leo tutaandika, malizia hivi. Andika insha, andika insha, andika insha, malizia hivyo. Andika insha itakalomalizia hivi. Andika insha itakayomalizia hivi. Andika insha itakayomalizia hivi. Baada ya hayo kila mtu alinitazama. Baada ya hayo, baada ya hayo, baada ya hayo kila mtu alinitazama, kila mtu alinitazama, kila mtu alinitazama kwa tabasamu na kunipongeza, kwa tabasamu, kwa tabasamu na kunipongeza, na kunipongeza, na kunipongeza, hongera hasanati, na kunipongeza kwa bashasha, ongeza kwa bashasha, kwa bashasha, kwa bashasha, hongera hasanati, kwa bashasha, hongera, hongera hasanati, hongera hasanati, hongera hasanati. Kila mtu alinitazama kwa kutabasamu na kunipongeza kwa bashasha, hongera, hongera, hongera hasanati, hongera hasanati. Hapa kuna nukta, hongera hasanati. Kwa hivyo hii ni insha ya kimalizio na unafaa kumalizia insha yako maneno haya uliyopewa hapa. Kwa hivyo baada ya hayo kila mtu alinitazama kwa tabasamu na kunipongeza kwa bashasha, hongera, hongera hasanati. Yaani kwamba baada ya hayo kila mtu alinitazama maana aliniangalia kwa tabasamu na kunipongeza, unapongeza kwa bashasha, hongera, kwa bashasha, hongera hasanati. Kwa hivyo unafaa kutukia kisa ambacho unafaa kubuni kisa chako ambacho kitakuja kukuwa na uhusiano wa maelezo uliopewa hapa chini. Je, waweza kuzungumza au waweza kuandika kisa kuhusu nini? Waweza kuandika kisa ambacho pengine ilikuwa siku ya tuzo shuleni, na kwa hivyo umekuwa gwiji ama umekuwa mwanafunzi bora katika darasa lenu. Kwa hivyo ulipatiwa zawadi kochokocho na ama umeepuka nambari 1, nambari ya kwanza. Kwa hivyo ulitunukiwa zawadi. Baada ya hayo kila mtu alinitazama kwa tabasamu na kunipongeza kwa bashasha. Vile vile uweze kuzungumza kuhusu achanikae kwenye mbinu ya finjaa, kwamba ulikuwa umefanya mtihani wako wa kitaifa, na kuibuka mshindi, kuwa mwanafunzi gwiji nchini Kenya. Vile vile kila mtu ama kila dinasi ana hamu na ghamu ya kuona nawe, kwani umekuwa mwanafunzi gwiji nchini mwetu. Kumbuka ya kwamba baada ya hayo, baada ya wewe kuibuka mshindi, kumbuka ya kwamba lazima uwe mbunifu zaidi, lazima uwe mbunifu zaidi. Kumbuka ya kwamba Anza vile ulivyokuwa ukidurusu masomoni. Eleza vile ulivyokuwa ukijitahidi kwa hali na mali, kwa ujino na ukucha. Vile ulivyokuwa ukikosa usingizi, ukidurusu usiku kucha, mchana kutwa, namna utakavyouliza, utakavyoandama walimu, ulivyokuwa ukiwaandama walimu kwa kuuliza maswali sihaba. Vile ulivyojizatiti katika mtihani inayoweza kukufanya wewe uwe mwanafunzi gwiji nchini Kenya. Na lazima utumie fani mbalimbali kama vile methali, kama vile tashbihi nahau na kadhalika. Sasa iwapo wewe unasema, iwapo wewe utaandika kisa ambacho kuhusu namna ulivyojiandaa katika mtihani wako wa kitaifa, namna ulivyodurusu, ambapo ukaibuka mshindi na kuwa nambari 1. Ndio maana kila mtu alinitazamu kwa tabasamu na kunipongeza kwa bashasha, hongera. Lazima utumie fani mbalimbali, methali ambazo pia methali ambazo zinahusu bidii. Acha nikae kwenye mbini hafi njaa. Vile methali za bidii, methali za bidii kama vile acha nikae kwenye mbini hafi njaa, hafi njaa. Vile vile mchumia juani hulia kivulini, mchumia juani hulia kivulini, mchumia juani hulia kivulini. Mgagaa na ubwa, mgagaa, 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 mgagaa na upwa, mgagaa na upwa, mgagaa na upwa hali wali mkavu, mgagaa na ubwa hali wali mkavu, na kadhalika. Kwa hivyo acha nikae kwenye mbini hafi njaa, mchumia juani hulia kivulini, na kadhalika. Sasa insha kama hii lazima uzingatie matumizi ya methali katika insha yako, mtumizi ya tashbihi nahau. Iwapo huwezi elewa maana ya methali ama maana ya msemo ama maana ya tashbihi fulani, usipachike ovyo ovyo katika insha yako, kwani inaweza kukuletea shida katika kutuza alama. Sasa lazima uzingatie vipengele ambavyo nimevitaja kuhusu insha bora: anwani, maudhui, aya na kadhalika, maendelezo, uakifishaji mwandiko. Sasa maneno ya kuvutia ambayo yanaweza kuongoza ladha katika uandishi wako, inshallah nitawatumania mjaliwa. Kwa hivyo hilo ndio swali ambalo niliangazia leo, na unafaa kuandika insha kuhusu baada ya hayo kila mtu alinitazama kwa tabasamu na kunipongeza kwa bashasha, hongera hasanati. Lazima upange aya yako vizuri, lazima uwe mbunifu kabisa. Kwa mfano ulikuwa unasema ilikuwa mwaka wa 2017 nilikuwa katika darasa la 80 ambapo nilikuwa nilijikakamua kwa hali na mali, kwa ujino na kucha. Kwa hivyo nilikuwa nikirauka alfajiri mpichi kudurusu vitabu, nikiwa nikibaini ya kwamba nikiwa nikifahamu vizuri acha nikae kwenye mbini hafinja. Nilikuwa nasoma usiku kucha mchana kutwa, huku nikishikilia vitabu vizuri. Kwa hivyo nikiwauliza walimu wangu maswali sufufu.
Ya kwamba nilikuwa sikupata lembe la usingizi kutokana na lengo nililokuwa nalo. Kwa hivyo baadaye niliufanya mtihani wangu wa kitaifa na kuibuka mshindi na kuwa mwanafunzi gwiji nchini Kenya. Kila mja kutoka ulimwenguni alikuwa ana hamu ya kuniona nami. Kwa hivyo baada ya kuibuka mshindi katika mtihani wa kitaifa, baada ya hayo kila mtu alinitazamu kwa tabasamu na kunipongeza kwa bashasha, hongera hasanati. Naam, kwa hayo nawatakia siku njema. Iwapo tutakutana wakati mwingine, nawatakia siku yenye heri na fanaka. Asanteni.